Ya Yesu. Tuonane. Hata sasa. Damu yake. Je, kwake. Imba kwa furaha, wimbo mzuri. Hata sasa. Damu yake. Kwake. Imba tuonane. Tuonane. Twende mbele. Utawale. Sauti. Sauti zetu tuinue. Kumsifu. Ili watu wote wajue wokovu wake milele. Oh, tuonane. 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 Tuonane.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi tena zaidi ya hayo. Makofi tena zaidi ya hayo kwa Yesu Kristo aliyetufanya tuwe hai namna hii. Kwa makofi mengi anastahili. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, asante kwa zawadi ya uhai huu kati ya watu walioteuliwa ili wawe hai katika tarehe ya leo, na mimi ni mmoja wao, nimepata kibali, si kwa uzuri wangu, si kwa ubora wangu, mimi ni mtu tu wa kawaida kabisa, lakini kwa neema nami ni hai.
Kwa zawadi ya uhai huu kati ya watu walioteuliwa ili wawe hai katika tarehe ya leo, na mimi ni mmoja wao, nimepata kibali, si kwa uzuri wangu, si kwa ubora wangu, mimi ni mtu tu wa kawaida kabisa, lakini kwa neema nami ni hai.
Ee Bwana wangu, umenileta kanisani, maskani pako.
Ee Bwana wangu, nileta kanisani, maskani pako.
Ee Bwana wangu, ninaomba ufanye kitu katika maisha yangu, ajali ambazo adui alitega ili Kuniangamiza, umeniokoa, hatimaye ninaishi.
Ee Bwana wangu, ninaomba unifanyikie katika maisha yangu, ajali ambazo adui alitega Ili kuniangamiza, umeniokoa, Hatimaye ninaishi.
Ninakushukuru ee Bwana wangu, sina la kusema zaidi ya asante kwa neema yako hii na fadhili yako kuu.
Ninakushukuru e Bwana wangu, sina la kusema zaidi ya asante kwa neema yako hii, kwa fadhili zako kuu.
Najua mengi yaliyo mema yanakuja, maana umesema unajua mawazo uliyo nayo kwa ajili yangu, nami nangojea.
Najua mengi yaliyo mema yanakuja, maana umesema unajua mawazo ulionayo kwa ajili yangu, Nami nangojea.
Niko hapa nyumbani mwako, napotembelea wengine, kati ya wale muhimu unaowajia, niwe mmoja wao.
Niko hapa nyumbani mwako, napotembelea wengine, kati ya wale wale muhimu unaowajia, Niwe mmoja wao.
Njoo kwangu leo, nikute hapa kwenye kiti hiki, kiti cha muujiza, kwenye kanisa hili, kanisa langu la muujiza, napokelea hapa.
Njoo kwangu leo, nikute hapa kwenye kiti hiki, kiti cha muujiza, kwenye kanisa hili, kanisa langu la muujiza, Napokelea hapa.
Wengine wana vitu wanavyojidai navyo, lakini mimi nina jina la Yesu.
Wengine wanavyojidai navyo, lakini mimi Nina jina la Yesu.
Nikiwa kwako nitastawi.
Nikiwa kwako Nitastawi.
Nimemaliza mwezi wa pili, sasa niko mwezi wa tatu, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi Machi, mwezi wa matokeo.
Nimemaliza mwezi wa pili, sasa niko mwezi wa tatu, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi Machi, Mwezi wa matokeo.
Amsha nia yangu, amsha nafsi yangu, amsha na akili yangu na macho yangu, niyaone matokeo.
Amsha nia yangu, amsha nafsi yangu, amsha akili yangu na macho yangu, Niyaone matokeo.
Sema nami hata sasa, niko tayari kusikia.
Sema nami hata sasa, Niko tayari kusikia.
Utukufu na uwe wako, kwa jina la Yesu, amen.
Utukufu na uwe wako, kwa jina la Yesu, Amen.
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema na maisha yangu, ni tayari kusikia. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, shuka Roho, Roho Mtakatifu, ni tayari kusikia. Shuka, Roho, shuka. Wewe mwalimu wangu, Roho Mtakatifu, ni tayari kusikia. Shuka, Roho, shuka.
Chako. Hiyo ndio nafasi yako ya muujiza. Leta mtu kiti chako cha muujiza. Oh, glory to God. Kaa kwenye nafasi yako kwa furaha kabisa. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ni furaha tele kuwa nyumbani mwa Bwana. Alisema Daudi, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kuna tofauti ya watu waendao nyumbani mwa Bwana. Kuna wale tu wanaokwenda kuonekana na watu, lakini kuna wale wanakwenda kukutana na Mungu wao, wanakwenda kukutana na muumbaji wao. Hao ndio wanasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Moja ya vitu vizuri kabisa kwa mwanadamu ni kuwa na nafasi kama hii ya kukutana na Muumba wako ndani ya nyumba yake. Na hakika mikusanyiko ni mingi, hakuna mkusanyiko wenye furaha na wa maana kama mkusanyiko wa watu waliokusanyika kwa ajili ya Bwana. Ukimwabudu vizuri Mungu huwa anafurahi, na akifurahi anafanya kile ambacho zaidi kile ambacho wanadamu hawezi kufanya. Mungu akifurahi, hata kama kuna mahali umefika hakuna njia, Mungu akifurahi huwa anafanya njia, kwa sababu anaona thamani ya mtu ambaye anafanya kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo tunapoabudu namna hii kuna maana sana, kuna maana. Kuna wakati utavuka na utashangaa nimevukaje. Kumbe siku moja Mungu alifurahi ulipomwabudu. Yule aliyebadilisha wenzio hajakusahau bado, jicho lake bado linakutazama. Amesema mwenyewe kwamba ninajua mawazo nilionayo. Kwa hiyo akifurahi, yale mawazo yanakuwa dhahiri, ni mawazo bora mazuri, amesema ni ya kutufurahisha. Kwa hiyo yuko tayari kutenda, sisi tukazane kumfurahisha bila kuangalia mazingira. Inapofika saa kumfurahisha Bwana, tumfurahishe Bwana. Kina Paulo Sila gerezani hawakufikiria maumivu waliokutana nayo, lakini walichagua kumfurahisha Bwana. Mkuu wa gereza wasingeweza kumfurahisha, lakini walichagua kumfurahisha Bwana, wakamfurahisha katikati ya maumivu, wakaamua kumfurahisha Bwana. Alitokea kwa jinsi ya kutisha, gereza likatikisika. Ukichagua kumfurahisha Bwana na kuyanyima matatizo huzuni ambayo imekaa kwako, hapo Mungu atajifunua, wala usiwaze atatokea wapi. Njia zake hazichunguziki, asema Bwana majeshi. Roho wa Bwana yuko hapa kuwekea muhuri maneno haya, na dakika itakuja utayaona. Somebody will testify. Somebody will testify. Glory to Lord. Glory to Lord. Glory to Lord. Tupate wimbo moja wa salvation unaotuambia ni kitu gani kitakachonitenga na Bwana. Hebu tuimbe katika namna ya tafakari, uone kile ninachozungumza. Wala staili isikusumbue kama huiwezi, bali sikusumbue sana, ili uone kile ninachozungumza. Ya.
Anaishi. Mungu anaishi. Yeah. Kitu gani kitanitenga? Kuna vitu vimetuondoa haraka kwa Bwana, lakini kumbe tungechagua kumfurahisha Bwana tungeona ukuu wake. Glory to Lord. Kiweza kutenda sawa, vikikushinda ubaki ulivyo sawa. Start over, start over.
Kitu gani kinitenge na uso wa Mungu?
Anza mwanzo uone kile ninachozungumza. Na nyie msitushangae sana, kwa sababu hii sio show. Something spiritual.
Kitu gani kinitenge na uso wa Mungu? Kitu gani kinitenge na uso wa Mungu? Je, ni dhiki au ni njaa au ni uchi?
Tuongezee kidogo.
Hakuna kitakachonitenga na Mungu. Je, ni dhiki au ni njaa au ni uchi? Hakuna kitakachonitenga na Mungu. Kitu gani kinitenge na uso wa Mungu? Kitu gani kinitenge na uso wa Mungu? Je, ni dhiki au ni njaa au ni uchi? Hakuna kitakachonitenga na Mungu. Je, ni dhiki au ni njaa au ni uchi? Hakuna kitakachonitenga na Mungu. Tabu za dunia hii hazitatutengana na uso wa Mungu. Shida, matatizo havitatutengana na uso wa Mungu. Kwa kuwa vyote ni vya muda kidogo.
Sisi tutachagua kumfurahisha Bwana tu.
Ni vya muda kidogo.
Vitu vyote vya muda tu.
Dunia hii hazitatutengana na uso wa Mungu. Shida, matatizo havitatutengana na uso wa Mungu. Kwa kuwa vyote ni vya muda kidogo. Kwa kuwa vyote ni vya muda kidogo. Na tena tena tutakishinda.
Yes.
Na tena tena tutakishinda. Tutamuona Bwana.
Yeah, utamwona Bwana kabisa. Ataonekana.
Tutakuwa naye milele. Tutamuona Bwana. Tutakuwa naye milele. Tutamuona Bwana. Tutakuwa naye milele.
Tunaimba kama maombi fulani hivi.
Tumeahidiwa uzima wa milele, uzima usioharibika.
Yes.
Oh. Kwa hiyo hatutarudishwa nyuma nayo majaribu. Hakuna cha kututenganisha na Mungu wetu, hata kama vikwazo vije na majaribu yaje, sisi tutaendelea kumuishia huyu Yesu.
Yes.
Tabu za dunia hazitatutenga na uso wa
Ulipo wanaoweza.
Mwili wa udongo waringia nini katika dunia hii?
Nafunika macho na tafakari.
Wajivuna nini katika dunia hii? Kama ni pesa za muda, elimu ya muda, kama kazi ya muda, vyote vinapita kama pesa za muda. Hey, elimu ya muda, kama kazi za muda. Wanadamu wewe, sote tuko kwa muda. Ndugu yangu wewe, sote tuko kwa muda.
Anasa za dunia hii mama yangu,
Anasa na vitu vyote vibaya visikupotezee muda.
Achana na mambo ya dunia yasikupoteze muda.
Anasa na vitu vyote vibaya visikupotezee muda.
Baba, mama, Kwa kuwa yote yanapita, mambo yote ni batili.
Anasa na vitu vyote vibaya visikupotezee muda.
Yesu anakuita.
Anasa na vitu vyote vibaya visikupotezee muda.
Amen, amen. Glory, glory. Waweza kukaa sasa? Yes, Lord. Waweza kukaa taratibu kwenye nafasi yako, kuendelea kumshangilia Bwana moyoni mwako. Mungu wetu ni mwema sana. Glory to Lord. Glory to Lord. Glory to Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hebu nisikie makofi mengi ya shangwe.